Sasa huyo naye kibibi naye anafanya kazi gani mpaka saizi? Unajua asubuhi kama hujafungua kinywa unatengeneza vidonda vya tumbo tumboni, yani problem. Sio inaita nini, si hasasi. Hasasi si hasasi kwa Kiingereza hasasi. Lazima ufungue kinywa. Huyu mwanamke naye huyu. Wageni hawaishi ndani ya nyumba. Nyumba hii mimi wali watano. Mara hodi, mara hodi. Wambuli chochote. Sasa bwana mdogo kisauti huyu. Asubuhi asubuhi kwa nyumba za watu. Asubuhi asubuhi kwa hodi. Hajui wenzake hawajajiandaa wafanye nini? Asubuhi asubuhi kaingia. We kibibi. Kibibi.
Nangu.
Bibi nangu. Lete basi chochote cha kufungua kinywa muda huu hapa. Unangoja mpaka shemeji yako kisauti aingie.
Ah.
Lete tufungue kinywa.
Haya.
Chochote kilichopo. Sasa umekaa kama zindiko. Unajua mke wangu unapofungua kinywa asubuhi kidogo na inakuwa safi. Yeah.
Bado za baridi baridi hata hazijapoa.
Ndo nini? Asikilimu.
Mungu tena kwanza asikilimu afu tunafanya mipango ya vitafunio. Mimi hata sielewi. Na wewe mwenyewe unasema biashara ngumu, sasa utafanyaje?
Utapata toto sesi ama mafindo findo. Bebe nango, uliseka seka tu bebe. Sasa ukicheka mimi nakwambia ukweli umesikia kibibi. Asubuhi asubuhi natakiwa upate hata miogo ya kiasili ile ya moto moto na kachumbari kidogo ili mradi tuzibe vidonda vya tumbo. Sasa pia sikilimu kwa jamani. Nakwambia mke wangu unacheka unanicheka. Sasa ndo nini?
Wewe umesema huna hela, sasa mimi nifanye nini?
Basi tule mbele vitafunio hakuna sasa sana juisi.
Chukua hapa kabla hajaja.
Yaani asubuhi pa nyumba za asubuhi pa nyumba za watu. Yule naye.
Ila ni vitamu hivi vya askrimu.
Vitamu mno. Ila tungepata na vitafunio.
Basi basi hela nikachukua vitafunio pale kwa Mama Juma.
Hela yenyewe iko wapi?
Jelo huna, tukachukue maandazi pale tuje kutafunia.
Wewe unalo?
Ah, mimi hata jelo sina.
Ah, wewe unalo, jelo una wewe unalo.
Odi.
Na nani ngoja kwanza? Na nani jitambulishe nani ngoja kwa nani?
Sauti.
Kisa?
Sauti.
Yeah, bebe nangu. Tunaficha wapi sasa?
Zaliwa leo hizi. Zifiche, Mungu zitie.
Ah, wewe una baridi huku.
Zitie humu.
Ngoja kitu kwenye kwapa. Kuna kwa baridi.
Nitaganda. Mama.
Ngoja jifiche huko.
Tufanye huku kutaganda mume wangu.
Tuweke hapo kwenye dera hapa. Ndio vizuri.
Za baridi hizi.
Tufiche. Zingize huko.
Nizingize humu.
Zingize huko. Mimi nimeficha hapa.
Nitaganda humu, nitaganda za baridi sana hizi.
Ndio vizuri azioni wewe hata tudola zitaisha.
Ah.
Yaani hata kuonja tujaonja vizuri ye. Vumilia, vumilia.
Oh.
Zimefika mpaka huko chini. Mama yangu.
Oh.
Acha kisauti.
Habari.
Nje mwanangu anaga mke wangu anaganda.
Odi mpaka ndani jirani.
Nje anaganda karibu.
Haya jirani.
Na pole.
Odi mpaka ndani jirani.
Karibu naye. Ndio.
Za asubuhi jirani.
Salama shemeji.
Ah, njema njema njema.
Shemeji vipi sasa?
Karibu.
Ah, safi karibu.
Safi.
Karibu shemeji. Ah.
Kiuno kinauma.
Oh, pole.
Pole sana.
Vipi?
Na shemeji yako na anaumwa.
Naona. Shemeji pole bwana.
Basi sawa, sasa la msingi bwana Kisauti.
Baridi.
Ehe.
Shemeji yako ajambo hata hivi kidogo.
Ndio.
Wewe fanya mpango uende tu sawa.
Kivipi? Mbona mapema tukuingia tu na kuondoka jirani kweli?
Sasa asubuhi asubuhi tu majumba ya watu nenda kwanza.
Mume wangu. Baridi.
Shemeji vipi?
Vumilia huyu bwana, unamwona mtu wenyewe mloo huyo, vumilia hapo atazila zote.
Baridi ya nini? Shemeji. Shemeji, hiyo baridi hiyo vipi? Unaumwa malaria au?
Baridi shemeji.
Hamna.
Eh?
Na mafuriko na ganda.
Kawaida tu.
Unaganda? Kwani kuna friji hapa shemeji?
Usiseme atatafuna zote, usiseme hatujala bado atakula zote. Mlo huyu.
Sawa.
Bwana mkubwa nenda tu.
Eti shemeji, sawa naenda. Shemeji, kwani kuna friji hapo?
Oh. Oh.
Eti shemeji una friji?
Shemeji hamna.
Vipi mbona unasema unaganda?
Basi kama bibi.
Unaganda nini sasa shemeji?
Baridi tu.
Basi kama bibi jiokoe, usije ukaganda kweli.
Mimi natoa mume wangu.
Wewe toa tu mwenzangu, wewe. Usije ukaganda toa.
Naganda mimi. Oh.
Shemeji unavua nguo?
Tia.
Oh.
Ndio maana yake. Weka usije ukaganda.
Shemeji unavua nguo? Shemeji, huko ndani kumbe kuna freezer la ice cream.
Naganda mume wangu.
Shemeji hapo inaonekana inagandisha kweli friji yako.
Oh.
Hebu weka basi hapo, weka kwanza mpaka imerumbuka,
Na nyingine hii hapo.
Oh.
weka kwanza nawe na wadimu.
Sawa naweka.
Oh. Nitakufa mimi, utaniua bwana.
Jamani.
Oh. Oh.
Hebu ngoja kwanza kaka.
Twende tukalie ndani.
Ngoja kwanza jirani, samani kidogo.
Twende tukalie ndani wewe.
Jirani ngoja kidogo.
Ah, wewe una wadimu, twende tukalie ndani.
Mume wangu
Ah, wewe.
Jirani, naomba moja jirani.
Shemeji, naomba hata moja tu shemeji.
Shemeji naye.
Sikiliza bwana mdogo. Mke wangu ameficha barafu kwenye maziwa mpaka anaganda, tumekuogopa wewe.
Mzee wangu.
Maana wewe mwanao wewe nyumba za watu asubuhi kwa nyumba za watu. Nenda na shughuli zako, twende mke wangu tukalindane.
Wewe.
Shemeji, niombee hata kaka hata moja tu nipate ice cream.
Wewe
Shemeji wewe siuende kila siku kwenye majumba ya watu, umenifanya mimi mpaka naganda. Yaani hapo nilipo natetemeka homa.
Shemeji, hata kifungua kinywa hata kimoja.
usiongee naye sana.
Kumbe mtu na mume wake wachoyo.
Vipi nikanaga na nini? Nyolonyolo.
Haya sio maisha, acheni uchoyo.
So maisha.
Nenda tu, siuende.
Ice cream tu mnaficha kwenye maziwa, ingekuwa chakula ingekuwaje?
Kwani asikilimu sio nyama, wewe bwege nini? Alijua hata kuongea lioni kwanza.
Ulafi tu.
Simekwambia leo hilo litakuja jile. Asubuhi asubuhi kwa majumba watu, asubuhi asubuhi kwa majumba watu. Ndio maana nakwambia na mama maua twende huko.